Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama. La.
Kutoka kitabu cha Yohana 11 40. John chapter 11 verse 40 to 44. Acha tusome. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe, akainua macho yake juu, akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwa kuwa kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Njama. Asante, tunafika hapo tena. Baadaye tutasoma Zakaria 3:1-5. Wacha tushukuru kwa ajili ya neno la Mungu. Asante Mfalme Mungu ishia milele, ninakutukuza, ninakuinua kwa ajili ya neno lako ambalo Mfalme tunaenda kulisema. Tunaomba Mfalme ukaseme nasi siku hii kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Nadhani uko sawa kufikia hapo. Wacha tusome Zakaria. Is it Zakaria au Zakaria? Zakaria. Kama umefika Zakaria sema amen. Mimi bado. 3. Zakaria 3:1-5. Wacha tusome. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana na yeye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, e Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Siku ya leo tunaenda kusema kuhusu mavazi ya kiroho ama spiritual garments. Spiritual garments. Hallelujah.
Mavazi ya kiroho. Nadhani unaweza kuniuliza mavazi ya kiroho ni yepi? Yanakaa namna gani? Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Genesis chapter 3 inazungumzia kuhusu mavazi ya kwanza ambayo Mungu alivalisha Adam and Eve. Aliwapata wamejitengenezea mavazi ya matawi baada ya kukosa. Because when they sinned, they knew that they were naked. Walijua wako tupu. Hiyo inamaanisha kwamba their innocence was taken. Hallelujah. Innocence kwa Kiswahili ni nini? Waswahili na wasomi, haleluya. Innocence ni nini? Ingekuwa Tanzania tungesemaje? Kwa hivyo ile innocence ama kuwa kama mtoto mdogo, tunajua ya kwamba watoto wadogo wako very innocent. Wakati anavua nguo na kutembea mbele za watu, hana habari kuwa kuna makosa. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa innocent kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hana habari na dhambi, lakini dhambi ikamjulisha kuwa kuna dhambi na kukaa uchi kulingana na ile status ya dhambi ikawa ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo agenda ya Mungu, the original idea of God was a man to remain naked all days of his life. Hallelujah. Ajenda ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu akae bila nguo siku zote za maisha yake, lakini dhambi ikamjulisha kuwa kukaa bila nguo ni dhambi, na akaanza kujitengenezea mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mavazi, it is the idea of a sinner. It is not the original idea of God. Hallelujah. Walk with me. I'm talking about the garments, the physical garments now. Mavazi haya tunavaa. Hallelujah. Lakini tulipovalishwa mavazi, Mungu akaona ya kwamba wamevaa matawi, akamchinja kondoo ili awavalishe ngozi. Kwa hivyo mavazi ya pili mwanadamu kuvaa ilikuwa ni ngozi. Hallelujah. Kufikia hapo unafaa kuwa umeona Yesu. Hii ambayo kondoo imechinjwa kwa ajili ya kufunika uchi wa mwanadamu ina resemble Jesus Christ dying for our sins to cover our nakedness. Hallelujah. Jesus died to cover us by grace because we were sinners. So Adam and Eve, when God sacrificed an animal to cover their nakedness, it was the resembling of Jesus. It was a prophecy that Jesus would die and cover us. Hallelujah. Unless God, Jesus covers, we cannot cover ourselves. We need the cover of Jesus. The blood must be shed in order for a man to be complete and righteous. Hallelujah. Alipofunikwa sasa, Mungu akasema ya kwamba huyu amekuwa mmoja wetu, amekuwa kama mmoja wetu, wacha tuondoe huu mti wa uzima. Maanake sasa akili zimebadilika, zimeanza kujua uzuri na ubaya. Akila mti wa uzima atakuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. The reason Mungu aliondoa uzima wa mti wa uzima wa milele ni kwa sababu mwanadamu alishakuwa mwenye dhambi na hakuna mwanadhambi ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo Mungu angekubali mwanadamu ale ule mti because that was the next step, mwanadamu kula, na hivyo Yesu angekufa kwa sababu mwanadamu angekuwa ashapokea uzima through back door. Hallelujah. I wish Adam angekimbia akule na huo mti haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Angekula huo mti haraka haraka, tungepata uzima, tungeishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. So there are spiritual garments. Nayo kama vile kuna mavazi ya nje, kuna mavazi ya rohoni, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba hapa Zakaria chapter 3 inasema ya kwamba na Joshua akawa amesimama na akawa amevaa mavazi machafu ambayo hawezi kukaribika, na malaika akasema ya kwamba mvueni huyu mavazi machafu, mvalishe mavazi mazuri, ili akaweze kukaribia mbele za Bwana, ili akaweze kutakasika. Bwana Yesu asifiwe. This was the conversation of angels. Wale tunajua angels hawana mwili, ni roho. Kwa hivyo waliona mavazi. Joshua ni mtu ambaye ametembea na Mungu, ni mtu ambaye ameishi vizuri na Mungu, lakini imefika mahali akaambiwa ya kwamba mavazi uliyo nayo hayawezi kukuruhusu kuoperate. Haleluya. Wajua spiritual garments zinanunuliwa na spiritual currency. Pesa za rohoni zinanunua mavazi ya rohoni. Haleluya. Vile ambao uko rich spiritually ndio ambayo umevaa kitajiri. Ili wakuwa spiritually umevaa mavazi yaliyoraruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndio ulimwengu wa roho unakuaccess. When you walk before the Lord and you confront demons, they see how clean or dirty you are. Wanakuona, wanajua huyu ni mchafu ama huyu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So garments resemble glory or shame in the realm of the spirit. Mavazi yanaashiria aibu ama utukufu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mungu hawezi kushukisha utukufu wake mahali palipo na mavazi machafu. If you want to see, we see Moses when he met God on the mountain. Andiko inasema ya kwamba aliona kama anapita tu, aliona kama kitu ambacho ni cheupe chenye utukufu ambao huwezi kuangalika kinapita. Na when Moses went back to the people of Israel, Bwana Yesu asifiwe sana, walikuwa hawawezi kumwangalia kwa sababu amekutana na Mungu. Alikuwa anawaka sana kiwango ya kuwa hawezi kuangalika. That means he received the glory of God by meeting God. Hallelujah. Kiwango ambacho umekutana na Mungu ndicho ambacho utukufu unatembea nao. Ukikutana na Mungu kwa viwango vya juu, unatembea kwa utukufu wa viwango vya juu. Ukitembea na Mungu kwa hali za juu, unapokea neema na heshima na utukufu wa Mungu wa hali ya juu. Haleluya. We know everyone, kila mtu anapenda kuheshimiwa, kila mtu anapenda kukaa vizuri. Haleluya. Na mahali mtu alipoheshimiwa ukaa comfortable. Haleluya. Kila mtu si anapenda heshima jamani. Kwa mfano uende kwa sherehe alafu upatiwe high table pale, minofu inakujanga ukae pale. Kuna siku moja tulienda kwa harusi, ile harusi ya dada Alice. Nilipofika nikaambiwa pasta akifika niende niseme. Kwa hivyo yule dada mwenye aliniambia hivyo akaona mtu amekuja amevaa suti, akafikiri ni pasta, akaniita. Aliponinong'onezea masikioni, mimi sikusikia alichosema, nikamwambia yeye ili kupoteza wakati. Yeye akachukua yule mzee akaenda akamketisha kule mbele kwa high table. Kumbe tu ni jamaa la mtaani limepiga suti zake. Nikakaa kwa high table na nikaletewa maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa baadaye ndo namwambia pasta amekuja, akaniambia pasta wako si yule, nikamwambia huyo mtu simjui. Bwana asifiwe. Huyo mtu alienjoy kukaa kwa harusi aitebo mbele siku kutwa, nadhani alikuwa mwombezi. Kwa hivyo watu mahali walipoheshimika hukaa sana kwa furaha, and they are ready to give whatever they have just to retain the respect. Hallelujah. Mahali watu walipoheshimika wako tayari kutoa chochote, bora hiyo standard ikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nasema nini? Utukufu wa Mungu wakati unakaa juu yako, mahali popote utakapoenda utaheshimika, kwa sababu mavazi inaashiria aina ya kiwango unafaa kukaa. Mavazi ya rohoni yatakuestablish. Wazungu wanasema you are dressed the way you dress. Or show me your friend, I show you your character. Hallelujah. So kuna vile unaweza kuvaa ika-affect vile watu watadili na wewe kabla hawajakujua. Unakumbuka ile ndugu ameketi kule nyuma, kuna siku tulikuwa na function hapa, akaja amepiga zile suti zake. Kuna wageni walikuwa wameketi hapo, mmoja akamwamkia akamsogea kwa haraka sana na akaketi pale. Alifikiri ni mheshimiwa fulani, ajui ni mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mavazi ya rohoni na mavazi ya mwilini zote zinachangia hapa duniani. Mavazi ya mwilini ni muhimu, mavazi ya rohoni katika ulimwengu wa roho, when you want to access spiritual realm, ama ufalme wa rohoni, unahitajika mavazi masafi ambayo demons when they see you wanaitana, wanasema hapana, huyu mtu hatumtambui. Haleluya. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa na ibada hapa, nikapigiwa simu na dadangu akaniambia kuna kesi yako nayo Vienna Police Station. Nikaenda nikadunga vizuri kama lawyer na nikafika. Nilipofika pale nikawasalimia hao wote including hao walikuwa na makosa, na nikaingia direct huko ndani nikaanza kuongea na yule polisi. Tayari hao watu wakaitana kama mkutano kuulizana, huyu naye ni nani? Nyinyi mnafikiria ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sikutaka kusema mimi ni nani wala ni nani, nitaka kujua tu ni nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wangelijua ni nani, si wangenibeba kama vile wamenijua. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why I'm telling you, spiritual garments ndio zinakuweka ile standard ambayo uko. Kuna watu wamekuwa wakilazimisha watu kuwaheshimu. Hakuna kitu kigumu duniani kulazimisha watu wa kuheshimu. Kigumu. Kukuogopa wanaweza, lakini kukuheshimu ndio ngumu. Sasa watu hawatofautishi heshima na kuogopewa. Kama walimu tulikuwa tunawaogopa, lakini tulikuwa hatuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao kuheshimu walimu lakini mliogopa, nione kwa mikono. Ungepata kanafasi kwa kona, ungemwonyesha huyo mtu wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. But tuliogopa, we feared. Bwana Yesu asifiwe sana. And the same way it happens to the love of God. Kuna watu ambao wanaogopa Mungu kwa sababu ya moto, hawataki kuteseka hapa duniani, lakini cha ukweli hawampendi na hawamuheshimu. Hello? Jamani, zimepungua. Kuna watu wanaogopa Mungu wasiwanyime mkate, asiwaharibie maisha, wanataka kuishi kwa amani. Maana ingekuwa kuna ongo anapewa Mungu na wewe uishi unapotaka, yaani hakuna kituo kingekuwa corrupt kama hicho. Haleluya. Yaani tunaogopa vile tu Mungu, lakini cha ukweli hatumpendi. Haleluya. When we go before the Lord lifting our hands and telling God we love you, God is like, what? You really love me? You? Because anaona ndani ya moyo wetu, anaona huyu jamaa ni kuniogopa tu kwa sababu ya moto. Maandiko inasema ya kwamba anayeogopa jambo atapatana nalo.
Lakini anayempenda Mungu atakutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. It is only love of God that can draw him near to us. And the best thing about God, Mungu hawezi kuondoka, ni sisi huwa tunaondoka. Haleluya. Shamba la Edeni, wakati Adam and Eve wamefanya dhambi, waliondoka. Waliondoka wakaacha shamba, Mungu hakuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu haondoki, yuko hapa unless we go. That's why Biblia inatuambia ya kwamba draw near to me and I will draw near to you, kwa sababu sisi ndio tunaondoka kwa mapenzi yetu, kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie wewe jirani, umuulize, hivi leo mavazi ya roho umevaa suti ama umevaa dera? Umevaa kinyasa, kaptura na chapchuta ama umevaa? Haleluya. Unajua kwa maisha ya kiroho kuna watu wamenyolewa decent, lakini huko wako na rasta na ndevu ambazo ziko na msokoto kama za Dr. Owen. Wanainua, lakini physically wamenyoa kipara ile ina shine. Haleluya. Ni vizuri kujenga maisha ya rohoni na ya mwilini. Maandiko inakemea daughters of Zion, inawaambia ya kwamba enyi mnaokesha kujipodoa kwa ajili ya mwili ambao unaweza kuharibika wakati wowote. When they are investing, they were investing too much in physical, they forgot about spiritual. Hallelujah. If you want to win the hearts of people, if you want to win favors, build your spiritual life. Vaa mavazi. Worry about the spiritual garments. Worry about who am I? What am I appearing like in the realm of the spirit? Wanaponiona demons, that's why when you rebuke the demons, they cannot go. Why? Because your appearance is worse than they are. Nasema unapotokea kukemea pepo, labda wewe ni mchafu kualiko, wanakimbia wakiogopa uchafu. Unaporudi wanarudi kwa mahali pao. Maandiko inasema ya kwamba mahali ambapo demon imetolewa, nyumba inakuanga empty. Wanaenda wanaitana, wanakuja. Wale ambao mshaona wafunga majini, kwao huwa ni kuchafu. Wale wanaona waliona paka, zile paka za kufuga za kimapepo, walioona wakiwa wachafu, kusafi. Kuna mamedi zaidi ya watatu na mashamba boy kuhakikisha huyo paka anakula vizuri, anaoshwa, na ule mtoto zuzu wale wa kafara anapelekwa kinyozi zile za high level. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa kunyoa mtoto fulani Taira, alikuwa analipwa 1000 na mtoto alikuwa ananyolewa twice per month. Njoo mnyoa nyumbani 1000. Akiambiwa njoo anajua 1000 inaingia. Haleluya. Why? Kwa sababu wale jamaa hawapendi uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama shetani hapendi uchafu, na Yesu je? Bwana Yesu asifiwe sana. So garment determines our fate. Vile tumevaa inategemea vile tutachukuliwa katika anga za roho. Inategemea vile tutabebwa hapa duniani na katika ulimwengu wa rohoni. Ndio nasemanga hakuna ibada ya kuvaa suti lingine ya kuvaa kinyasa. Ibada zote ni ibada. Kama roho yako imevaa suti, hii ingine ivaa kinyasa, na uko kwa ibada. Tuseme wewe umevaa suti kwa roho, lakini mwili ni kinyasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni kacha, sitaki kuingia mavazi, mambo ambayo si ya Mungu tuachane nayo. Mavazi ni chaguo lako. Haleluya. Vile roho atakuongoza. Jua kuna watu mtu akivaa nguo tu roho anamwambia hiyo uendi nayo, narudisha. Lakini si wanawake, ladies wengine, hiyo ni kipawa.
Naweza vaa nguo sita ya saba, alafu natoa zote narudia ile ya kwanza. Haleluya mama. Unapiga pasi na watu na wakijua ampiga hii nguo pasi na ataiacha hapo. Na imekula time. Ataiacha hapo ambaye ingine hata hajagusa. Haleluya. Roho akikuongoza atakukanya, atakula, atakwambia usile hii. Unajua kwa Leviticus kuna vitu ambavyo hapo Walivai ama ni Walevi, eh? Kuna vitu ambavyo walikatazwa, msipande hii, msifanye hii, msifanye hii. That was for Levites. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Biblia ikiandikwa, kuna watu wamepatiwa orders vile wataishi maisha kulingana na wito waliopewa. Kama wito ambao umepewa, lazima kuna instruction, vitu ambavyo huwezi fanya. Yesu unavipenda, vinafanywa, vinapendeza, lakini unaishi hapana, hii si mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maanake kununulia watumishi wa Mungu mavazi, usiwahi jaribu. Mpatie zawadi nyingine, maanake utakuwa disappointed. Ununua nguo 5,000 haivaliwi. Anatamani kweli ya kuonesha ulifanya jambo la maana, lakini roho hataki. Haleluya. Anatamani unaelewa, lakini sio. So garment determines our encounters. Mavazi yanategemea wale ambao tutakutana na wao. Wale ambao unakutana na wao, kitu ya kwanza kuangalia kabla haujasema ni mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rohoni unapo encounter spirit, the first thing, the first identity ni kuangalia wewe umevaa namna gani. Mavazi ni ya Kikristo. Kuna wana wa Skeva ambao walikuwa wanatoa mapepo na wakatandikwa sana, wakararuliwa nguo na wakakimbia. Unajua Skeva alikuwa priest. Haleluya. Lakini I want to show you something. Hawa jamaa walipotoa mapepo walitoa kwa jina la nani? La Paulo. Na baba yao ni priest. Kwa nini hawakutumia jina la baba yao? Waseme kama Mungu anayeabudiwa na baba yetu Skeva. Na maandiko nimewaita wana wa Skeva. Skeva alikuwa mtu prominent. That's why majina yao hayako included. Wakati unakutana na mtu ametajwa kwa baba yake ama kwa mtu mwingine na jina lake halijulikani, jua huyo mtu alikuwa mtu tajika. Haleluya. Ndio maana yake watu matajiri kama familia ya Uhuru, kutakuwa na maUhuru mpaka Yesu arudi, kwa sababu ukisema tu hilo jina linakupatia favors. Haleluya. Inamaanisha kwamba huyu priest ukuhani wake haukuwa na impact, lakini Paulo alipokuja wakaona miujiza ya Paulo, wakatamani huyu Mungu wa Paulo. Haleluya. Si watu watamani Mungu wako siku ya leo. Haleluya. Unaweza kusemwa mahali ambapo anahitajika fedha, mtu akasaidika. Haleluya. Unaweza kutajwa, nimetumwa na manyanga wa Yesu, au ambiwe njoo njoo njoo, kaa hapa, kula baba, kule unakunywanga soda gani? Unashughulikiwa fasta fasta. Hivyo ndio inafanyika katika ulimwengu wa roho. Ikiwa mavazi yako yako sawa na umtaje Yesu, unashughulikiwa fasta fasta, maana hilo jina sio la mchezo, na kwa ulimwengu wa roho linatawala, na kwa hivyo utakula kwa heshima ya jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu ni jina la mwana wa mfalme, ni jina ambalo tukilitaja linatupatia mwelekeo mpya, linatupatia majibu, linatupatia nguvu na entrance ya places ambazo we don't qualify. He qualifies us so that we can work for him and represent the kingdom of God.
Siku ya leo tumepewa jina ambalo ni jina la Yesu. Ukiliamini na kuliheshimu litakuvalisha mavazi mapya. Haijalishi ya kwamba umepitia mambo gani, haijalishi na background yako, lakini ukimkumbatia Yesu na kumheshimu, Yesu atakuheshimisha, maana sio Mungu wa aibu. Haleluya, sio Mungu wa aibu. You cannot serve God and perish. No. You cannot serve God and head up in shame. No. God is God of dignity. He will dignify your life. Hallelujah. Nasema atakuheshimisha huyu Yesu, hata kama sio wewe, wajukuu wako. Amen. Unajua Mungu anaweza kukuambia atakuheshimisha na ikachukua miaka 20. Shida yetu tunataka microwave blessings. Hallelujah. So garments attracts, instructs, contracts, directs, obstructs, leads and speaks. Mavazi yanaweza kuzungumza. Haleluya. Wakati umevaa vazi fulani, ukifika hapa watu watasema pastor, watu watasema doctor, watu watasema chef, watu watasema anaenda beach, anaenda bafu. Unfortunately, tuko na kizazi kinavaa kama kinaenda bafu, kumbe kinaenda town. Haleluya. Kuna dada zetu nakutana na yeye kosa, unashangaa ametoka bafu ama anaenda bafu. Mwanzo akinyeshewa kidogo, unaamini kweli labda ametoka bafu akafukuzwa. Haleluya. Mavazi yanazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda bichi na suti unaitangwa mshamba ama ni mgeni ametoka bara. Haleluya. Kuna pasta mwingine alikuwa anasema alienda bichi, sasa anaogopa kuvua nguo, bado amevaa. Mtoto mwingine akasema, "Mama, mama, angalia mshamba yule, si ndio ametoka bara, kwa sababu amedunga chapchuta na suti, anaogopa upako kupotelea kwa maji." Lakini baadaye akaamua kuvua zile nguo, vile amebaki tu na bukta hivi, ndio huyu mshirika adadia siwe Yesu. Akasema, shetani na nilikuona nini imefanya nitoe hizo nguo, watoto wananipata baba mzima kitabu nje. Akasema toka hiyo siku mimi naenda kuogelea private swimming pools, nilipe 500 niogelee kwa raha. Haleluya. Kuna viwango ukifika, ukiendelea kukaa maeneo ambayo Mungu hataki, unaaibika. Kuna nyumba ambayo Mungu wakati wa kuhama umefika na usikii, kila mtu atakudharau mpaka mtoto, hata paka watakuwa wanakuja kwa mlango. Kila kitu kitaagizwa na Mungu kikudharau mpaka uondoke pale. Wewe endelea kung'ang'ania hanging light. Hii yangu hii kamba nilikuja nayo 1987, where were you? Ulikuwa umezaliwa na bishana na Gen Z na yeye atabui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali wakati wa kuondoka ukifika, ukicheza utawekwa ndani na Mungu hatakuwa. Wakati wa Yona, John the Baptist kuondoka na kusimamisha Injili ulipoisha, kichwa kililetwa kama birthday gift, na Yesu akaambiwa akasema, wafu wazikane huko. Mpaka akatumana, je, huyo ndiye Yesu niliyemhubiri? Hata mumuuliza kama ni yeye. Yaani alihubiri kuja kwa Yesu. Yesu alipokuja anaambia watu waende wakonfirm kama ni yeye. Haleluya. Wazungu wanasema a good dancer knows when to exit the stage. Mchezaji mzuri anajua wakati wa kutokea stage. Haleluya. Sijui naongea na nani. Toka kwa hiyo stage kabla kila kitu hakijaagizwa kudharau, kabla mabati hajaanza kung'olewa, kabla hiyo nyumba halijatolewa mlango, toka.
Inasema kwamba Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka uende mahali ambapo nitakwambia. Just get out. There are instructions ambazo Roho anapeana ambazo ni za toka uende, utajulia uendako mbele. Lakini ukitaka kukosana na mwanadamu hii dunia, mwambie atoke mahali ambapo amezoea. Hakuna mtu atakanga kuachia kitu amezoea, hata tabia. Kama kweli mlikuwa mkikunywa uji mnatoa zile makoko mnakula, hiyo utaki. Hata ukienda Amerika unatafuta makoko. Tabia, mazoea ya jambo ulilozoea. Watu waliozoea umasikini, ukimpa pizza anaona inaonja aloe vera, ana expect vitu vyote vitamu vya pesa nyingi lazima vionje sukari. Kuna chokoraa alihurumiwa na mtu wale waombaomba, naomba chakula, kamwambia njoo. Wakaenda wakaingia five star hotel, wakaketi. Kuketi yule jamaa akarudi, welcome, my name is Ten, well, how may I help you? What you would want to take? You take coffee as you wait for your order. Akaletewa coffee na kale kakombe saizi, akapiga dwa, nayo ni ya kukunywa polepole ukisubiri oda yako ikuje. Kama vile nilifanya siku ya kwanza nikula Holy Communion. Tulienda sasa tukapewa. Na hiyo kitu inakuanga na temptation. Hata juzi mpaka alitupea nilikuwa tempted kula kabla. So kabla hajasoma yana maandiko, mimi nishamalizana na mkate, niko maji sasa, niko ile divai sasa. Wakienda kusema haya, uchukua mkate, sina chochote. So chokora alipoletewa chakula akasema, mimi sijazoea hizi, wewe nifungie kwa karatasi, kuna maskani yangu. Nikajipanga mbele mbele. Haleluya. Hakujua zile hoteli ziko na take away plates ambazo unaweza tumia kwako na vijiko na kila kitu, na unafungiwa na mfuko kwa jina ya hoteli na unabebewa mpaka unatolewa nje. Akasema hizi heshima sijazoea. Haleluya. Hivyo ndio inafanyika. Mungu wakati anataka kukuinua, lakini unapigania kukaa mahali ambapo umezoea kufanya vitu vile unatakana. Ndio maanake president yeyote anakuja kufanya mabadiliko Kenya, huwa lazima akiingia tamu ya pili labda aibe. Hawezi pata tamu ya pili. Kibaki ilibidi aibe ndio aingie, lakini leo kila mtu anakufanga na Kibaki. Mzuri yeye baba yetu alipokufa tukafunga tukalia tukaenda mpaka tukaenda kazini tukamwomboleza, alikuwa mzuri, lakini tamu tu tulimnyima, alibidi aibe. Hawataki maendeleo. Manyumba yanapobomolewa, mjengeo magorofa. Mimi nimezoea hii bana, nimezoea hii hali sasa, magorofa siwezani kupanda mimi. Haleluya. Hivyo ndio Mungu anakuja kwako kufanya mabadiliko. Unamwambia mimi nimezoea hii nyumba Bwana, inanitosha. Kuna watu wanakosa rent kwa sababu Mungu anataka utoke, lakini unakopa. Ulipe, ung'ang'ane kuishi pale. Haluta continue. Na una vibrate kwa maombi. Hii ni pepo. Wewe fungua macho ujue pepo na ujue Mungu, maanake wanafanya kazi kufanana. Maandiko yanasema kwamba na malaika wa giza hujigeuza kama malaika wa nuru. Shetani anapotaka kufanya kazi lazima apie kama Mungu kwako, kwa sababu umeokoka na unasikizanga Mungu peke yake. Am I communicating? Say amen. So Spirit of God will speak before you speak. The Spirit is, yeah, that is in you. The garments that you wear, they will attract. Hallelujah. Ukiona mtu tena amejifunga leso, utasema ni nani? Umempata kwa ofisi amejifunga leso. Umeingia Canaan Towers, umepanda, umepata madamu amejifunga leso. Amen. Kama huyo hajakutoka bara kuja kuhudumiwa, hawezi kuwa mwenye hiyo ofisi kwa sababu kuna mavazi ya ofisi. Haleluya. Kabla hatujaanza kubadilisha mavazi ya rohoni, basi tuanze na ya mwilini, kwa sababu haya ya rohoni yana impact pia ya mwilini.
Wakati chizi anararukiwa rohoni, anakuwa mchafu rohoni, inabidi na mwili wake uchafuke to resemble the spiritual garments. Nasema chizi anakuwa mchafu kwa sababu mavazi yake ya rohoni yamechafuka. Wakati anakuwa hayapo kabisa, anakuwa anabaki naked na anatembea, anarudi kwa shamba la Eden before the sin came. Ana reset to factory settings. Hallelujah. Kuna chizi, si unajua kuna chizi mchafu kidogo, kuna mchafu sana na kuna mwenye hana nguo. Ndio. Kwa hivyo kwa roho pia hana, iliraruka mpaka zikaisha. Hapo kwa nyumba yako zile vitu unaona, we you are the cause. Vile unaona watu wanakuundress, you are the cause. Do not blame anyone. Mimi husikia raha wakati watu wananidharau kwa sababu ninajua siku moja utaniheshimu. Hivyo siku. Haleluya. Si niko na Mungu. I'm working for my life and my vision. I'm doing something in secret. I have a plan. I have no problem with that. Your day is coming. Haleluya. Hauna haja ya kuona watu unajua kuna watu wako na issue. Ukiona watu wanacheka unafikiriaga tu ni wewe. Yaani huna amani ya watu wakicheka. As long as you wanacheka nini? Na mama wako na hii shida. Haleluya. Yaani mtu akicheka ashakuwa hajui anacheka nini. Hatuwezi kukuelezea kila kitu mama. Yaani tukitaka kucheka tukuombe nafasi ndio uelewe tucheke. Labda hata hutacheka. Haleluya. Raha jipe mwenyewe. So garments are visible and invisible. Invisible garments are result of the life that you live. Mavazi yasiyoonekana yanaashiria maisha tunayoishi. Amen. Nani ataenda kwa tailor? Unasema sasa I will work close with my tailor to make sure mavazi nitakayoshona ni mazuri. Juzi nilikutana na jamaa mwingine asubuhi, amerauka. Yaani urauke saa 12, saa 1, amebeba pillowcase, anauza pillowcase. Amebeba nyingi upande huu na upande huu. Nilipomuona, God forbid, nilifikiria ni chizi, amebeba magunia hizo mavitu nidhani ameokota, kwa sababu zilikuwa ni material zile mbovu mbovu zinakaa za machizi na ni kama chafu, kumbe ni material ziko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile trouser alikuwa amevaa akavalisha, sijui alikuwa ameweka masponji kafura, akakaa chizi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaenda kuuza. Nikajiuliza atauzia, ata attract watu wa aina gani? Kweli, kwa sababu ako na bidii, amerauka, ako na azimio la kuuza, ila picha aliyo portray ni ya kudili na watu wasio na pesa, machizi, hawalalani, na wakilala wanalala nje. Kuna mtu ambao umevalishwa mavazi kwa ulimwengu wa roho uko sawa, lakini kwa cha uhakika kwa roho watu wanaona chizi. Hata maduka, nishaona maduka ambayo yamevalishwa sura ya hoteli na ni hardware. Na Mungu amenipatia kakipawa fulani ya kuangalia biashara yenye inaelekea kufilisika. Kwa hivyo kama una biashara ukikaa unaniita ninakuja kusafiri. Nilitembea na wife siku moja nikamwambia hii duka baada ya miezi 3 itafungwa, ile baada ya muda kidogo, ile haimalizi miezi. Juzi tukapita ingine hapa Karama, nikamwambia huyu hata anajisumbua. Hata sijui alifunga na wiki ngapi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna kile ambacho wewe umeleta, lakini ulimwengu wa roho kuna kile ambacho umeonesha. Na unajua ulimwengu wa roho ndio unatawala. Kwa nini watu wanauza na mitishamba? Ndio wanauza sana mpaka walokole wanashindania hapo. Hujawahi kaa kwa duka ukisubiri Muislamu afungue saa 8?
Unajua leo hauna ndoo ya maji kwa sababu Muislamu jana alifunga. Ha? Kwa nini wanashinda? Kuna hoteli ilikuwa imefunguliwa pale, sitaki kunisema kanisa. Ikawa mimi David John tunabebana tunaenda kukula pilau, hata kama ndani tukipatana ni pilau kwa yule jamaa. Kijana mmoja alikuwa anajiri hapo Emmanuel, nikamwambia huyu bosi wako kuna kitu anajua. Nilipokuja hapa siku moja tukashikana mikono, nikasema mtu yeyote karama anafungua biashara na mitishamba na nguvu isiyo ya Mungu afilisike. Huyo jamaa sasa ameajiriwa. Haleluya. Hoteli iliisha, nadhani mnaijua. Hata wewe kwako unaweza kufanya hivyo. Haleluya. Unapokonywa mume, yaani matatizo unapitia ni mtu anatumia mitishamba kuharibu ndoa yako. Namna gani? Mama, vaa mavazi mazuri ya mke. Atakapokuona huyo mume anaona mke. Wewe jipondoe tu na ukunywa lipstick lita 2. Kama ulimwengu wa roho au resemble bibi, unaonesha girlfriend. My friend, single forever. Hata msichana anaweza valishwa sura ya uzee. Ukitembea watu wanasema. Niliambia msichana, ukiona wewe umeanza kutongozwa na wanaume waliofiliwa na mabibi, wanaume ambao muda umesonga songa, wanalazimishwa na ukoo kuoa, ujue umevalishwa sura ya mjane wewe. Uzuri hakuna wasichana hapa. Amen. Hofu mtawapatia hiyo habari mkiwaona. Haleluya. Nadhani ni wachache. Kijana, mwanaume akikuona anaona, mwanamke akikuona anaona tu pesa. Umevalisha sura ya mbaba. Yaani akiona walau mbaba huyu, anipe pesa, anilipie rent. Haoni mtu anaweza kuanzisha maisha wakajenga from nothing, wakajenga. Haleluya. Imeanza kuboa. Vua hiyo mavazi, kesho sitakuboa. Garments controls atmosphere. Garments determines our battles. Vita tunavyopigana leo vimevutiwa na mavazi. Haleluya. Kuna watu waliovaa mavazi ya kijeshi na waliposimama katika anga za rohoni, waliposimama ku face spiritual realm, mapepo wakaona mwanajeshi. Haleluya. Wakaona huyu ni mwanajeshi. Kwa hivyo ulipopigwa, kuna pastor aliniita akaniambia, wajua wewe shida yako ni nini? Ulimwengu wa roho, makombora unayorushiwa ni ya mabisho, si ya brother ambaye ni mwanarika mshirika. Unarushiwa makombora sio saizi yako. Haleluya. Na nikakaa chini nikajiuliza ni kwa nini? Labda kuna kitu ambacho, kuna kola nimedunga ambayo ina attract, wanasema huyu kola hii ni ya bishop. Haleluya. Kama umevaa kola, ondoa, utapigwa vita sio zako. Kama umevaa nguo za askari, vua tafadhali, msako ukianza au utabakishwa, kwa sababu itahitajika kutoa ID ya askari. Haleluya. Na hizo mavazi za askari zilitokea juzi, nadhani zimekuwa nyingi mtaani. Sasa nikapata zingine mpya zinakaa zile zenyewe, nikazinunua. Nilipofika nilizivaa, uoga ukaniingia, nikasema nikitoka nayo sirudi. Akaniweka akaniambia, uko sure utarudi hapa? Niko nazo lakini ni useless because kuna kitu sina. Sina ID. Nikipata tu ID itakuwa salama. When they ask me who are you, nawaonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akamfufua Lazaro. Na wajua Yesu hakuwa anataka kumfufua Lazaro, alimfufua kwa ajili ya umati na ile bidii wale wanadada walifanya kwenda kumuita.
Akasema, Bwana, nashukuru kwa sababu unanisikia, ila kwa sababu ya hawa walio hapa, umati huu, ninaomba mapenzi yako yatendeke. Na akamwambia Lazaro, amka. Lazaro akaamka. In this story of Lazarus, I want to tell you something. It's not the Lazarus of ETG, the Lazarus of Bible. Hallelujah. Second chance ambayo Lazarus alipewa, he did nothing with it. Yaani chance aliyopewa Lazaro ya kufufuka alilifufukia bure. Hakuwa na impact na hakuna chochote alichokifanya. Uchunge toke nisikatike. Haleluya. Hakuna kitu ambacho alikifanya. Kwa hivyo mara mingi chance ambayo umepewa na Mungu ya kwanza itumie bila kuangalia nyuma. Chance za pili, na watu wote waliofufuliwa katika Biblia hakuna kitu walichokifanya baada ya kufufuka, including Dorcas. Haleluya. Kijana aliyefufuliwa aliyeanguka kwa ghorofa hatukumsikia tena. Mtoto wa yule mama aliyefufuliwa hatujui alienda wapi. Kwa hivyo chance ya kwanza ambayo Mungu amekupatia itumie, fanya kazi kana kwamba hauoni na usikii, uko na date na destiny yako. Haleluya. Mimi sijui umepewa nafasi gani na Mungu, lakini itumie kama chizi, itumie kama uoni, kama usikii. Haleluya. John, usiende sana, namalizia. So garments determines our battle. Yes, you have seen that. Garments brought by spiritual currency are bought by spiritual garments. Kwa hivyo hauwezi kupewa vazi la mtu mwingine la kiroho vae. Kuna hii kasumba tuko nayo ya kuwa ukiekelewa mkono tu pap, anointing inachipuka na unaanza kutembea kwa nguvu za Mungu. Amen. Haiendi namna hiyo. You have to work for it. Je, kwa maisha yako ya rohoni kuna uwezo wa kununua mavazi mazuri? Uliza mtu, wewe akaunti yako ya rohoni inaweza pimia watu siku ngapi? Uwezo wako, capacity ya roho, uko na milioni ngapi au uko na mia ngapi ama uko na fuliza? So others are expensive but full of glory, putting in Christ as our main garments. So Christ is our main garments. When tukivaa Kristo anakuwa kitambulisho, kila mtu, kila pepo litatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia, mtoeni Petro mavazi haya, mtoeni, sorry, Lazaro mavazi haya, muondoeni mavazi ya kutoka kwa wafu, kwa sababu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi yalikuwa meupe, lakini ilikuwa sanda za wafu. Akaambiwa mtoeni kwa sababu yuaishi, mvalisheni na mavazi ya mtu aliyeishi. Huenda ikawa siku ya leo kuna milango unajaribu kuibisha, lakini sura umevalishwa ya mwizi. Kuna milango ambayo unabisha, lakini sura umevalishwa ya polisi. Kuna milango unabisha, lakini sura imebadilishwa ya kitu ambacho hakikubaliki kuingia pale. This is your chance to tell God, I will work for my garments. Nivalishe Yesu nikuvae wewe. Ninapoonekana watu waone Yesu. Ninapotembea watu waone Yesu. Ninaposimama watu waseme ndio kuna Mungu. We thank you, Jesus. Ninajua kila mtu anatamani kuishi maisha mazuri. Kila mtu anatamani ufikapo mahali watu wakutambue. Unatamani kesho yako iwe salama. Unatamani kila mtu akuheshimu. Unatamani mambo yako yaende sawa, utoke viwango kwenda vingine. Lakini mavazi ya rohoni yananena. Kuna mavazi ambayo malaika anasema mvueni huyu mavazi haya kwanza, mvueni huyu hayawezi kuingia. Ni wakati mpendwa ukazungumze na Bwana.
Ukaangalia nafsi yako na ujiulize, ni nafasi ngapi ambazo nimepoteza? Kuna watu ambao tunasema wako na bahati, lakini si bahati, mavazi yao ndio inawakubalia kuingia pale. Maandiko inasema ya kwamba bwana harusi akawa anakuja na wale dada 10 wakawa wanajiandaa kujipondoa kwa muda mrefu, lakini yule aliyepatikana kama yuko tayari ndiye ambaye alipata kuolewa. Maisha ni kama siku ya harusi, na Mungu ni kama siku ya harusi, anafanya kazi na mtu aliye tayari, mtu yeyote aliye tayari. Ndio maanake watu wanaoinuliwa na Mungu ni watu ambao tunawadharau, watu ambao hawakubaliki, watu ambao tunasema jana alikuwa masikini, huyu tulitembea na yeye miguu, huyu jamaa hajasoma, huyu jamaa tunamjua kwao, huyu sio mwana wa kapenta. Yesu si tunamjua hata hakuwa mwana wa Josefu vizuri, tunamjua huyu hata ni ukoo wa malaya, tunamjua huyu Yesu tunamjua, lakini kuna mavazi ambayo unaweza kuvalishwa ya kukutisha na wafalme. Haijalishi wa background, haijalishi mahali ulipo, haijalishi chochote, bado you can make it. Hapo unafikiria umefika mwisho, sio mwisho, ndio mwanzo wa Mungu. Kubali Mungu atembee na wewe. Simama kwa miguu yako.
Inawezekana. Jeshi la Bwana.